Gamondi, nataka majembe mapya. Yanga imekata tiketi ya kucheza hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya juzi kuwang'oa El Merreikh ya Sudani kwa jumla mabao 3-0, lakini kocha wao Miguel Gamondi amethibitisha kwamba bado kikosi chake kina uhitaji. Akizungumza, Gamondi alisema baada ya kikosi chake kufuzu bado anahitaji maboresho zaidi ya kuongeza watu bora kwenye timu hiyo. Gamondi alifafanua akisema hatua ambayo Yanga imeingia itakuwa rahisi, ambapo anataka kukiongezea nguvu zaidi kikosi chake kupitia dirisha lijalo la usajili. Na nukuu maneno yake: "Kufuzu ni hatua moja, lakini lazima tufanye tathmini ya kina juu ya kikosi chetu. Tutakwenda kukabiliana na timu kubwa na ngumu zaidi ambazo zimefuzu kama sisi," alisema Gamondi. "Tutaangalia ni namna gani na maeneo gani tutakayoboresha baada ya vikao na viongozi wangu wa klabu, wakati tunasubiri kujua ni timu zipi tutapanga nazo." Hata hivyo, Gamondi alisema hatua hiyo itategemea na bajeti ya klabu, lakini pia kufanya hesabu sahihi ya wachezaji gani wa kupunguza, kwa vile tayari Yanga ilishakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni kikanuni. Kusajili kuna mambo mengi ya kuzingatia, ni lazima kwanza tukutane na viongozi, kuna bajeti inahitajika, lakini pia tayari hapa kwetu tuna wachezaji 12, utaona kwamba lazima kuna mchakato upite. Ingawa Gamondi hakutaka kuonyesha moja kwa moja, lakini taarifa za ndani ni kuwa kocha huyo bado anasisitiza kuletewa mshambuliaji wa kati mwenye makali ya kujua kufunga.